Naam, mtazamaji bwana, hatimaye tumepata confirmation kuhusiana na video ya Mbosso Khan. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeibua mjadala mzito sana huko mtandaoni ni hii video ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Bwana, moja kati ya video bora kabisa kutoka kwa mwaka huu hapa 2026.
Maybe together we're gonna scare.
Bwana, hii video bwana imekuwa ni kama vile mwendelezo wa mafanikio katika upande wa tasnia ya mziki katika career ya Mbosso Khan. Kama unavyoelewa kwamba Mbosso bwana kila akitoa afanye makosa. Yaani kila ngoma ambayo anayoitoa kiukweli ni dongo, ngoma ni jiwe, na mwisho wa siku inakuwa na mafanikio makubwa sana. Na hii ni mwendelezo, nimesema hivyo kutokana na kwamba hata mwaka uliopita mwaka 2025 ni kwamba Mbosso Khan bwana aliachia EP yenye track takriban 6 na ilikuwa inakwenda kwa jina la Room Number 3. Na hiyo EP ambayo aliitoa Mbosso bwana haihitaji maelezo mengi. Ni EP ambayo kila mtu anaelewa kabisa kwamba balaa ambalo limefanyika humo ndani lilikuwa si la kawaida. Maana kama unakumbuka vizuri bwana, katika ile EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3 ni kwamba bwana Mbosso alifanya finito kwa kutoa katika zile ngoma sita, kuna ngoma takriban mbili ambazo zilivunja rekodi, tunaweza kusema hivyo, yani ndio nyimbo bora kwa mwaka uliopita 2025. Hapa nazungumzia ngoma inayokwenda kwa jina la Power, lakini pia vile vile ngoma nyingine inakwenda kwa jina la Viola. Bwana, hizi ni ngoma mbili pendwa kabisa na zikamsolidify Mbosso kama msanii ambaye baada ya kutoka WCB ameonyesha kwamba bado yuko na potential ya kuwa successful, yani ya kupata mafanikio akiwa nje ya record label hiyo ya WCB.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Sasa hapa ndo maana nimekuambia kwamba huu bwana ni mwendelezo wa kijana huyu bwana Kilungi akiwa anazidi kufanya poa kwa mwaka huu hapa tena baada ya kutoa ngoma hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Alianza kuitizi tokea siku 6 zilizopita. Mbosso alikuwa anaposti mahesabu, yani labda anaandika 7 mara 1 sawa sawa, alafu anaandika 3 jumlisha 4 sawa sawa, anaandika tena labda 14 gawanya kwa 2 sawa sawa. Majibu yote yalikuwa yanaeleweka kwamba jibu ni 7. And then siku ya juzi kabla ya kutoa nyimbo yake akasema kwamba 7 itaongea, na ndio hapo akaachia ngoma yake ile siku iliyofuata ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Bwana, ngoma imekuwa imebasti. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ngoma imependwa na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza iko on trending namba 1 ikiwa na masaa 24 tayari na zaidi ya views 900,000, yani inakaribia views milioni. Nadhani hata haitozidi siku mbili ngoma hii itakuwa na zaidi ya views milioni. So hii ni success nyingine.
There. Feel
Yaani haya bwana ni mafanikio mengine ambayo Mbosso Khan bwana ameyapata baada ya kutoka WCB kwa mwaka huu hapa 2026. Hii ndio ngoma yake ya kwanza, lakini tayari ameshaanza kuonyesha ubabe kupitia ngoma hii hii ambayo ndio kwanza imetolewa, kwa ndio ngoma ya kwanza mwaka huu tokea uanze kwa upande wake Mbosso, lakini imekuwa very successful. Sasa baada ya hii ngoma kutoka bwana, ni kwamba kumekuwepo na maneno mengi sana bwana, maneno na mambo ambayo yamekuwa yakitrend huko mtandaoni ni mengi mno. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa ni kuhusiana na video yenyewe, ukachana na mafanikio ya video hiyo, lakini kuna vitu vingine kibao ambavyo vimezungumzwa actually. Pia vile vile, kabla sijasahau,
Ray of sunshine. Now we
ni kwamba ngoma hii bwana inafanya vizuri, sio YouTube tu kwamba iko number 1 on trending, lakini pia hata kwenye upande wa Boomplay ni nyimbo ambayo inakimbiza on trending namba 1, lakini pia huko huko Boomplay ni kwamba Mbosso ndiye most searched artist kwa sasa hivi, yani msanii ambaye anasikilizwa zaidi Boomplay kwa sasa ni Mbosso Khan.
Let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace.
Wadau mbalimbali wamempongeza, pongezi zimetoka kwa watu wengi wengi sana. Ukiendelea kuwa nasi hapa Trend TV, basi tutakupa details kwa kila mtu ambaye amekuwa akimpongeza Mbosso kutokana na mafanikio ambayo ameyapata au kwa hizi kazi ambazo amezionyesha baada tu ya ngoma yake hii ya Darasa la Saba kutoka. Lakini kitu kingine ambacho hapa nataka nizungumze bwana ni kuhusiana na sakata zima la video yake hii ya Darasa la Saba, kwa sababu Mbosso wala hajakwepesha, amenyoosha moja kwa moja, ameachia video moja kwa moja na audio ameachia katika platform za kustream, yani streaming platforms ameachia audio, lakini kwa upande wa YouTube amedondosha video ya hiyo ngoma moja kwa moja.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are
Aha.
Sasa bwana, kwa upande wa video ambayo imetolewa ya hii nyimbo ya Darasa la Saba ni kwamba bwana, kuna huyu dogo ambaye ametumika humu katika hii video kama amecheza kama Mbosso kipindi hicho akiwa yuko darasa la saba. Sasa huyu dogo bwana ameibua mijadala mingi sana huko mtandaoni, kila mtu alikuwa anataka kujua kwamba je, huyu ni mtoto wa Mbosso? Ni ndugu yake au ni mtu tu ambaye amemwona au ni dogo tu amemwona anafanana na Mbosso akaamua amtumie au ni AI? So hilo ndo swali ambalo lilikuwa watu wengi sana linawakabili huko mtandaoni, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba which is which, bwana huyu ni mdogo wake Mbosso au ni mtoto wa Mbosso? Kwa sababu watu walijua kwamba ni mtoto wake kutokana na kwamba wadau wengi sana wanadai kwamba Mbosso bwana ni kijana ambaye ana watoto wengi sana hapa town. Sasa kutokana na kufanana mno na huyu kijana ambaye ametumika katika hii video ya Darasa la Saba, watu ndio maana wakahisi kwamba huenda labda huyu pia ni mtoto wa Mbosso au kama ni mdogo wake basi atoe maelezo. Sasa moja kwa moja bwana, huko mtandaoni, baada ya mjadala kuwa mzito, ni kwamba hapa kuna mdau mmoja hivi anafahamika kwa jina la Rama Ibra. Huyu Rama Ibra bwana ametudokezea akasema kwamba bwana huyo ni mdogo wake Mbosso. Yani huyo ni mdogo wao wa mwisho. Kwa hiyo watu waache kuzusha mambo ya hapa na pale kusema kwamba huyu ni mtoto wa Mbosso. Hapana, huyu ni mdogo wake Mbosso na anaitwa Mohamed Yusuf Kirungi. Watu wamesoma naye huyu wanamfahamu. Kwa hiyo ni kijana ambaye yuko shule bado mpaka sasa hivi yuko kidato cha tano, anaitwa Mohamed Yusuf Kirungi. Kwa hiyo huyu ni mdogo wake Mbosso, sio mtoto wake na wala sio AI. Lakini pia vile vile Mbosso mwenyewe amekuja kuweka confirmation, amekuja kutoa maelezo zaidi kumaliza utata. Bwana amefanya interview na baadhi ya media hapa Tanzania na moja kwa moja amepigiwa simu na akaconfirm kwamba yule ni mdogo wake kabisa, kwa sababu yeye ana wadogo zake wengi wa kiume, wengine wanacheza mpira na nini na nini, lakini huyu ni wa mwisho, anaitwa Mohamed Yusuf Kirungi, which means kwamba ni mdogo wake kabisa wa baba mmoja.
Kwa Salum Yusuf Kirungi, wengi wanamjua huyo anacheza cheza mpira yeye. Alafu
Kwa hiyo anasema kwamba hapa kuna wakina Salum Yusuf Kirungi, lakini wa mwisho ndo huyo anaitwa Mohamed Yusuf Kirungi ambaye yeye yuko kidato cha tano.
Anakuja huyo Muhammad Yusuf Kirungi, yeye yuko form 5 sasa hivi.
Yeah, so baada ya utata na mambo na mijadala kuwa mingi huko mitandaoni ni kwamba Mbosso amekuja kumaliza utata na hivyo ndivyo habari zilivyo bwana. Tumekuletea pia hapa Trend TV moja kwa moja. Kwa hiyo mtazamaji wetu, nadhani mpaka hapo umemaliza ile kiu au shauku ya kutaka kufahamu kwamba yule dogo ni nani katika video ya Darasa la Saba ya Mbosso Khan. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.